Kwa wakati huu tunaungana na mwenzetu Ramadhani Mvungi aliyepo Arusha kwenye msiba wa aliyekuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Dkt. Shogo Mlozi aliyefariki dunia jana. Tunaenda kufahamu nini kinaendelea kwa wakati huu na ratiba ipoje.
Halima, niko hapa nyumbani kwa Dkt. Shogo Mlozi katika msiba huu ambao umeifika familia ya Dkt. Shogo Mlozi Sedoyeka, taifa pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu huyu alikuwa ni mbunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye anawakilisha viti 9 ambavyo kila nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inavyo katika bunge hilo. Na kabla ya hapo ikumbuke kwamba Dkt. Shogo Mlozi Sedoyeka alikuwa ni mtendaji mkuu katika Chuo cha Taifa cha Utalii, akiwa amehudumu hapo kwa miaka kadhaa kabla ya Disemba mwaka 2022 kuwa mbunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambaye alikuwa amebakiza takriban miaka mitatu katika miaka yake mitano ya kuhudumu katika chombo hicho. Kwa hiyo kwa muda huu hapa nyumbani kwake maeneo ya Njiro, shughuli mbalimbali zinaendelea, waombolezaji wakiwa wanafika hapa kutoka taasisi, mashirika na watu mbalimbali. Na mapema kabisa niliweza kuzungumza na mtendaji mkuu kwa sasa katika hiyo Chuo cha Taifa cha Utalii pamoja na katibu wa chapter ya upande wa Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki Ngwaru Magembe, kutueleza kile ambacho wanakiona katika namna ambavyo walimfahamu Dkt. Shogo Mlozi Sedoyeka wakati wa uhai wake.
Jambo hili tumelipokea kwa masikitiko makubwa na limetake surprise kwa sababu kifo hiki kimetokea kwa ghafla sana, na kama mnavyofahamu na sisi tunavyofahamu, Mheshimiwa Shogo Mlozi hatujawahi kumsikia akiwa anaumwa, lakini zaidi sana tulikuwa tunajua amepata baraka ya watoto mapacha, lakini ghafla tu jana asubuhi tunaamka na taarifa za mwenzetu kuondoka. Kwa kweli ametusikitisha sana. Mimi binafsi amenisikitisha zaidi kwa sababu Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi nilivyotoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2020, yeye ndio aliyekuwa mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii, na mimi akawa ameniteua kuwa mkurugenzi wa mafunzo na shughuli za kitaalamu wa Chuo cha Taifa cha Utalii, kwa hiyo nikawa makamu wake. Na 2022 kama mnavyofahamu aligombea ubunge wa East Africa, na kwa baraka za Mwenyezi Mungu aliweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa East Africa, na hivyo akanikaimisha nafasi ile, lakini baadaye nikateuliwa rasmi kuwa mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii. Kwa hiyo Dr. Shogo Mlozi kiukweli nimefanya naye kazi kwa karibu sana akiwa mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii, na mimi nikiwa kama msaidizi wake. Alinifundisha mambo mengi sana, alikuwa ni mentor kwangu, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mshauri, alikuwa ni dada.
Sisi kama jumuiya na kama wabunge tumeguswa sana, tumesikitika sana na tumeshtuka kwa hichi kifo cha dada yetu Dr. Shogo Mlozi. Dr. Shogo Mlozi alikuwa ni mmoja wa wabunge sio tu machachari, ni mbunge ambaye alikuwa anapendwa na kila mtu pale bungeni, lakini pia alikuwa ni mbunge ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana. Michango yake ilikuwa michango ambayo ni michango ya neno la Kiingereza ni intelligent contributions. Tumeguswa sana, tumesikitika sana.
Kwa hivyo Dkt. Shogo Mlozi Sedoyeka ambaye alifariki dunia Alhamisi ya Juni 13 muda mfupi baada ya kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru, ni mke wa mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha, na marehemu Shogo Mlozi ameacha watoto mapacha wa siku 9. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Halima.
Amin. Asante sana Ramadhani kwa taarifa hiyo, na pole sana kwa familia na wote walioguswa na msiba huo.